A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, katika hali ya leo nakufikishia jambo kubwa sana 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 ambalo linaweza likakusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye, kwa kuwa najua katika maisha kuna mapambano, mapambano ya kimaisha, utafutaji wa riziki na utafutaji wa riziki au utafutaji wa maisha kwa ujumla wake una siri nzito na ni mpana kwa namna yake. Sasa wapo watu ambao wanatafutia katika matafuto yao hapa hapa katika miji yao, katika mkoa wao, wengine wanahama mkoa kwenda mkoa mwingine, na wengine wanahama nchi kwenda nchi nyingine katika hali za namna hiyo. Lakini katika hali ya utafutaji, ikhwani, kuna mitihani mingi sana ambayo huwa inaweza kuwatokelezea watu. Wapo ambao wanafanya utafutaji na wakafaulu, na wapo ambao wanaenda kutafuta utafutaji ule na hatimaye wanafeli. Sasa billahi alaik, ni kwamba ninachokikusudia kwa yule ambaye sasa aliyefeli, kafeli, sasa anafanyaje sasa? Na mambo ndio yameshakuwa tight kweli kweli, hali imeshakuwa ni ngumu kweli kweli, unafanyaje katika hali ya namna hiyo? Sasa hapa nakuletea salatu el-mahamat, sala ya mtu aliyekamatika kweli kweli, aliyozongeka hasa kabisa kabisa, yani unaangalia kwamba sasa katika mazingira haya nilionayo sina tena la haula, yani la haula wala quwata illa billah, yani sina ujanja tena kufanya chochote, sina nguvu ya kufanya chochote isipokuwa ni yeye Allah peke yake ndo aliyebaki namna gani ya kuweza kuninusuru, na yeye ndiye anajua kwa njia gani ambaye anaweza akaokoa jahazi lisizame. Sasa katika hali ya namna hiyo na kufikishia hii sala ambayo utaweza kuisali kwa ajili ya kumwambia Allah tabaraka wa taala. Sala hii ina rakaa nne. Rakaa hizi nne utazisali baada ya kuwa umeshakusha kwanza chukua udhu wako vizuri, koga vizuri. Baada ya kukoga vizuri, chukua udhu wako vizuri kabisa, kisha elekea sehemu ya kwenda kusali katika msala wako, utasali rakaa zako nne. Rakaa hizi nne utasoma katika rakaa ya kwanza Suratul Fatiha, kwa maana alhamdulillahi rabbil alamina mpaka waladhalina. Ikisha ukishamaliza hiyo utaleta suratu Zilzila. Nasema idha zulzilatil ardu zilzalaha. Utaleta katika hali ya namna hiyo, utaimaliza, utarukuu, utaitidali, utasujudu, utainuka kuja kufuata rakaa ya pili. Raka ya pili utaleta suratul Al-Fatiha, kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhalina. Ukimaliza hiyo utakuja tena kuleta suratul Nasr. Utaleta suratu An-Nasr, kwa maana idha jaa nasrullah wal fath. Utaileta mpaka mwisho wake. Kisha utarukuu, utaitidali, utasujudu, utakaa kitako kwa ajili ya tahiyatu ya ndogo. Baada ya tahiyatu utapanda tena kuja kufuata rakaa ya pili. Rakaa hiyo ya pili utaleta suratul Fatiha, na baada ya suratul Fatiha utaleta suratul Kafiruna, yani qul ya ayuhal kafiruna, na kuendelea mpaka mwisho. Ukimaliza hiyo utarukuu, utaitidali, utasujudu, utakuja tena kufuata rakaa ya nne. Rakaa hiyo ya nne utaleta suratul Fatiha, kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhalina. Kisha ukishamaliza utakuja suratu Ikhlasi, kwa maana ya qul huwallahu ahad mpaka mwisho wake. Na kisha ukishamaliza utarukuu, utaitidali, utasujudu, utakaa kitako sasa. Kisha utainua mikono yako kumwambia Allah tabaraka wa taala. Utainua mikono yako mbinguni, kwa maana ya kuinua kuelekeza juu, na kusema maneno haya yafuatayo. Utasema: Allahumma inni as'aluka biasmaika Allati idha du'ita biha ala abwabi samai lilfathi infatahati wa idha du'ita biha sema wa idha du'ita biha ala madaiqi al-ardina lilfarji infarajta wa as'aluka bi asma'ika allati idha du'ita biha ala quburi tansharati salli ala Muhammad wa ali Muhammad waqbalni biqada'i hajati. Kisha unaisema haja yako, sema haja yako, nong'ona na Mwenyezi Mungu kwa maana hasa ya kunong'ona naye. Mlilie Mwenyezi Mungu kwa maana ya kumlilia. Wallahi tallahi billahi, mwanachuoni huyu anasema idhan wallahi la yazul qadamahu hatta taqada hajata. Asema hataweza kuinua tena huyu mtu aliyeomba dua hii, kuinua miguu yake kuanza kuondoka, bali dua yake imeshajibiwa na imepokelewa na matatizo ya kwenda kumuondoka na yale ambayo yalikuwa kimsibu, sasa ufunguzi umepatikana na fathi imekuja kupatikana katika hali za namna hiyo. Itumie sala hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, wallahi inaenda kuondosha matatizo yote yanayokusonga. Una matatizo ya dhiki ya riziki, imekuwa ni ngumu sana, mwambie Mwenyezi Mungu kwa utaratibu wa sala hii. Imekuwa tatizo lako utafutaji wa kazi, unatafuta kazi upati, umezongeka kweli kweli, maisha yamekuwa ni magumu, familia inakutazama inakuangalia, utafanyaje? Sali sala hii, inuka usiku, sali sala hii. Ukiwa labda umezingishiwa pahala kwamba wewe ndio umeiba pesa, pesa zilikuwepo hapa kwenye kampuni, kumbe wewe hujaiba. Sasa hii ni shida, ni taabu, nayo inakuja kutokeza katika maisha yako. Inuka usiku, sema, nong'ona na Mwenyezi Mungu kwa sala ya namna hii. Ikiwa umezongeka na matatizo ya aina mbalimbali, almuhimu kila mmoja katika sisi ana shida zake, ana mitihani yake, ana mazito yake, bal ninachokifikisha kwako ni sala ambayo inaondosha matatizo pale mtu ameshazongeka katika hali ya namna hiyo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Nipende kukuacha katika sala hii na uweze kuitumia kwa idhini yake tabaraka wa taala, utaondokewa na matatizo na faraja itakuja na ufunguzi wa mambo yatakuwa yamefunguka, inakuwa ni mwere mwere katika hali za namna hiyo. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.